Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu kwenye Lifestyle na kama kawaida bana, uko nami Arnold. Leo tumemtembelea mwigizaji ambaye anazidi kujizolea umaarufu na kufanya vizuri ndani na nje ya kambi yetu ya Dzaleka. Sasa hizi mzee, unaendeleaje mzee wangu?
Poa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi unyama?
Maisha yanaenda unyama kabisa.
Ududu mwingi mzee, afu tunaona kompyuta hapo unaandaa kitu.
I say kama kawa. Hapa kuna project fulani fulani nagusagusa hapa.
Ah, vizuri sana, hongera. Mzee, unafahamika kama nani?
So kwa majina naitwa Jospa.
Yes.
Ya jina langu lingine ni Zoom Production.
Zoom Production. Lilitokana na kitu gani hilo jina la Zoom Production?
Hilo Zoom Production ilitokana na kwenye kazi ambayo tunafanya ya movie. Ya kuna filamu moja ambayo imeandaliwa lakini haikubahatika kufanyika. Ilipewa ile jina la Zoom kwa sababu nilikuwa mtu ambaye ni mcheshi kwenye hiyo story.
Kwenye hiyo nani? Kwa hiyo imetokana na ucheshi wako kwenye hiyo story.
Ya.
Ah, vizuri sana. Tukiachana na hiyo, pia kuna clip ambayo inaendelea kufanya vizuri kwa mitandaoni ikiwemo TikTok ambayo inakuonyesha wewe na baadhi ya waigizaji mpo location mna shoot. Sasa hatujaelewa kama ulikuwa kama director maybe au kuna husika umeuvaa kwenye shooting ile
Oh, unasema kwamba ni siku hizi?
ya siku hizi mbili tatu hizi.
Ya, kuna project ambayo niliitwa, nilialikwa ya ili tuende kuifanya tusaidie, hiyo ambayo tulikuwa tupo location, najua labda itakuwa ndio hiyo ambayo umeona TikTok watu wamepost.
Yes. Yeah. Yeah. Yes, maybe ndio hiyo.
Ya, itakuwa ni tulikuwa tunaenda kusaidia.
Yes, naam.
Nilivaa uhalisia au uhusika, pia nilisaidia ku baadhi ya scene fulani kudirect, kuongoza.
Yes. Yes, ukisema ulivaa uhalisia au umehusika hujaiweka sawa. Kuna baadhi ya watazamaji hawaelewi
Yaani nilihusika kwenye hiyo project nilicheza,
uliigiza.
afu na nikasaidia tena kwa kuongoza as director assistant.
Kwa kuna baadhi, yes, kuna baadhi ya scene umeigiza kama mwigizaji, afu zipo zingine ulisimama nyuma kamera kama director.
Yeah, assistant director.
Okay, vizuri sana. Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kutupa kwenye industry yetu ya uigizaji hapa nyumbani kwetu.
Yeah, thank you.
Mzee, bila kuchelewesha, unajua ni muda tulikuwa tukupati, hatukuoni mitandaoni, na ilikuwa inasemekana ulikuwa pia out ya kambi, na kweli kweli kuna baadhi ya picha tuliwahi kuziona mitandaoni huko ukionekana na mzee Pachu Mwamba. Ilikuwa vipi, na ulikuwa umeenda kwa shughuli za sanaa au ulikuwa umeenda shughuli za maisha binafsi?
Ni kweli picha ile ambayo mliona sio kwamba ni AI. Ile ni picha kabisa kweli.
Yes.
Nilishika picha na Mzee Pachu.
Yes.
Ya, na nilienda kimazingira binafsi mimi ya kazi, nilienda kufanya kazi.
Okay. Yes. Ya, na ilikuwa vipi mpaka ukampata mzee Pachu? Ilitokea vipi?
Mishemishe zangu tu za hapa na pale. Si unajua sisi ni watafutaji, lazima nitafute njia engo ambazo zinaweza zikanifanya kwamba nitoboe.
Yeah, vizuri sana.
Natafuta njia.
Kwa hiyo ilikuwa kwenye harakati za kazi pia uigizaji. Kipindi hiko mzee ni mtu mkubwa sana tukiongelea wa ma legend wa Bongo Movie na Bongo Flava, kuna baadhi ya vitengo akina Wazee Pachu wanamiliki.
Ndio.
Sasa yes, kukutana naye ni hatua kubwa kwenye sanaa, kuongera sana pia. Yeah. Na tumalizie naye mzee, kuna interview ambayo nimeiona juzi, ila kama ina mwaka au miaka miwili hivi kama sikosei, kama mwaka hivi. Kuna hii interview ambayo ulisema kwamba wewe ndio mwigizaji ambaye una mke mzuri hapa kambini kwetu, na kama yupo mwigizaji ambaye ana mke mzuri ajitokeze. Alafu hiyo kitu ilikuwa kama mwaka mmoja nyuma hivi. Kwa sasa hivi huyo mtu ashajitokeza au ni wewe tu bado unamiliki hiyo sehemu?
Bro, mbona yameshapita hayo bro. Yameshapita hayo. Ya, yameshapita hayo. Sikuweza kuona mtu ambaye alijitokeza. Na sikuongea vile kwa sababu mtu ajitokeze. Mimi niliongea kwa kumsifu mke wangu na kuongea kwamba ni mimi peke yangu. Kama ulipatikana mwingine mimi simjui kwa sababu sijawahi kumuona amepanda live kusema kwamba mimi huyu hapa, lakini sikusema vile kwa sababu mtu ajitokeze.
Yeah. Yeah, na maybe angetokea angejitokeza tungemuona.
Angejitokeza hiyo ni kwa upande wake na yeye.
Ila hatujamuona pia.
Kama mimi sikufanya kwa sababu ya mtu ajitokeze, ndo nimemaanisha.
Kwa kipindi hiki sasa shemeji sio tena kwa hiyo kwa hizo level ambazo ulikuwa umemweka au vipi?
Yule ni mke wangu mimi. Na mpaka sasa hivi ile nafasi yake ipo na haitotokaga. Unanielewa?
Kwa hiyo unasimamia msimamo wako wa kusema kwamba wewe ndio mwigizaji namba moja hapo.
Mke wangu ni mzuri. Tena kabisa. Alafu tena mwigizaji ambaye nina kwangu, ambapo umefikia kwangu kufanya interview na mimi.
Yes, kama tumesema tumekutembelea nyumbani kwako.
Umekuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo najieleza, niko vizuri mimi.
Yes. Hongera sana pia. Hongera sana pia.
Yeah.
Kwa
Mimi siishi kwa mtu.
yes, hongera sana mzee wangu. Ya kuna zile baadhi ya mitikasha ambayo watu wanasema sanaa ilipi sijui nini, sanaa ya kambi. Kwa upande wako hiyo imekaa vipi?
Kuhusu kulipa sanaa yetu hapa ya uigizaji, kusema kweli haijawa na malipo kama vile inavyotakiwa.
Yes.
Ya, ila sema tu hatukosi ile ya kusema kwamba unaweza ukaachia familia cha kuweka mdomoni. Unaelewa?
Yeah.
Lakini kusema kwamba sijui mimi na account benki ambayo mimi sijui naifanyia, sijui nafanya kazi yangu ya uigizaji kwenye mfuko wangu wa uigizaji nawekeza ndugu yangu, kama yupo huyo msanii, tofauti na biashara, tofauti na sanaa, hakuna msanii ambaye anawekeza kwamba eti hii ni hela zangu za movie au nimefungua hii project au hii kazi ni kwa sababu ya hela ya movie. Hapa kwetu Dzaleka haijafikia, ila kama itatokea ni hapo mbeleni.
Kwa bado mnahangaika kutengeneza njia.
Yeye bado tunatengeneza.
Asante sana na hongera pia kwa ujasiri wao ambao umechukua kutengenezea watakao kuja njia nzuri. Ni kitu kizuri, tunazidi kuthamini na tunashukuru pia kwa hizo hatua ambazo mnaendelea kuzifanya. Kuna baadhi ya watu wao watazamaji wa Alobo Vibes TV ndio kwa mara ya kwanza wamekuona. Unaweza kuwakumbusha tena jina lako?
So majina naitwa Jospa almaarufu Zoom Production.
Yes. Yes, wamekupata nafikiria hivyo. Mzee, kwenye ile interview ambayo umefanya, nimejaribu pia kuingia kwenye sehemu ya comment section pale, kuna comment imesema kwamba sijui ndio akili zenu nyinyi watu wafupi waga mnaongea tu. Kwa upande wako imekaa vipi?
Unajua ndugu yangu, kwanza nikwambie kitu.
Yes.
Naona yani uombe Mungu ndugu yangu. Kwanza sio uombe Mungu kwa sababu tayari umeshazaliwa. Unaelewa? Uzaliwe na baba mrefu. Ndugu yangu, hiyo ni laana.
Bwana baba mrefu.
Yani tu ukisema kwamba katika familia yako au kwenye ukoo wako kuna watu warefu warefu, unajua kwamba hiyo familia ina laana. Kwa sababu familia, yani mtu akishakuwa mrefu kwenye hii dunia ndugu yangu, anakuwa hana akili na hakuna anachokifikiria.
Kwa hiyo unamaanisha watu warefu wana
Wana ulemavu wa akili.
ulemavu gani wa akili?
Wanapungukiwa.
Hawana akili kama tulivyo sisi wengine wafupi.
Yani sisi watu wafupi ukiangalia kwanza ni watu ambao wanashikwa na kila kitu. Unajua ukivaa wewe mtu mfupi ukivalia vizuri unatoka. Lakini mtu mrefu ukivaa ndugu yangu utaona sana huyu vipi mbona hivi?
Kama tuna
Akina nani wote hao hao bwana wataona
hawapendezi.
chana bana. Mtu ukiwa mrefu ndugu yangu, acha nikwambie, ukizaliwa mrefu wewe ni mlemavu. Na ukiwa mrefu unakuwa una akili, una nusu moja ya kusema kwamba huyu mtu ni mpungufu, ana mapungufu yake. Wewe ni umepungukiwa. Yaani wewe ni mlengo.
Yes, na kwa muda huu Jospa au Zoom Production anasimama kwenye uongozi fulani, tukimaanisha kundi, au amesimama kama yeye?
Kwa sasa hivi Jospa yuko kwenye msimamo wake mwenyewe. Jospa hana kundi, ila alikuwa na kundi, lakini sasa hivi anajisimamia yeye kama yeye.
Alikuwa na kundi kivipi? Kundi lake au kundi ambalo lilikuwa limemsimamia?
Kundi la kwangu mimi White Vision iko pale, nafikiri kila mtu anaifahamu, kwa waigizaji wenzangu baadhi wanaifahamu hiyo kundi. Ni kundi ambalo lilikuja kabisa kwa kasi, sema tu kuna zile changamoto za hapa na pale ambazo zilitokea, ikabidi kila mtu aingie kwenye utafutaji wake wa maisha. Ndio maana mimi nilitoka nikaenda nje ya Malawi, ya mpaka sasa nimerudi niko hapa.
Hongera sana.
Okay.
Na tutegemee kuiona White Vision wakati gani? Au ndio hivyo tena ndoto za kundi hilo zimezima?
Ile White Vision haiwezi kafa hata siku moja, kwa Sababu ni kitu ambacho kiliundwa bro. Unajua unapotengeneza jina, unajua unaweza ukajenga nyumba kwa mwaka, miaka, lakini kuibomoa ni siku moja.
Yes.
Lakini jinsi nimeunda kundi langu la White Vision, kusema kwamba libomoke tu ghafla bro, inaomba sana. Sema tu sijajipanga vizuri, lakini natumaini kwamba kundi langu litasimama tena.
Shida ni nini kwenye kundi ku down? Kwa ipo maybe shida za kundi halina uongozi, halina usimamizi, sijui halina management ambayo inatoa hela, vitu kama na hivyo. Sasa halina waigizaji kwa upande wa White Vision. Ni kitu kipi ambacho kitafanya kundi hilo lidown?
Unajua wanakuambia hata kwenye familia kuna watoto, umezaa watoto 10, 8, unaelewa? Na kila mtoto anapofikisha miaka 18 anatakiwa afanye kujipambania, si ndio?
Yes.
20 au 25 hivyo. Kwa hiyo kwenye kundi la White Vision kuna baadhi ya wasanii ambao sasa hivi wanajiona kwamba wameshajipata, wanaweza wakafanya vitu vyao wenyewe, wanaweza wakajiongoza, na kuna wengine wako busy na maisha ya kambi kutafuta mambo ya angalau kitu kiende kinywani au aelewe.
Chochote.
Sasa baadhi ya wengine Mungu amewabariki wameenda nchi ya tatu. Kwa hiyo unakuta kundi limekuwa na mapungufu fulani kwa sababu baadhi ya wengi ndio wametoka wameenda nje ya nchi ya Ulaya, yani kuna wengi wameenda Ulaya
Una maana Ulaya. Na unaweza kututajia maybe wasanii wawili ambao umewatengeneza kwenye White Vision. Umewapika huko wakapikika wakawa wasanii, wakisimama wanasema yes, huyu ni msanii.
Kwenye White Vision na wengi bro.
Yes. Wawili au watatu.
Ya, na binti mmoja ambaye anaitwa Sandra, anaitwa ni Sifa huyo, sasa hivi yupo South Africa, yupo hapa.
Sana.
Na yule sio kwamba mimi najitapa, lakini ni mtu ambaye kusema kweli nilimtengeneza, maana mimi ndio nilikuwa director.
Akatengemana.
Na akawa mtu na mpaka akapata tuzo ya kuwa mwigizaji chipukizi bora wa mwaka.
Sandra amefanya vizuri.
Ufama yeah.
Hongera sana pia kwa kutengeneza watu wakubwa kama
Ni wengi. Kuna nani huyu hapa, anakuwa mpaka anakuwa vizuri naye, ni Kabosi.
Kabosi.
Kabosi naye nilimtengeneza mimi.
Kabosi huyu wa Wanyabi.
Kabosi wa Wanyabi, huko kwa Wanyabi. Kuna Roni Bwai.
Ndio. Roni pia anaishi Wanyabi kama sikosei.
Roni Bwai naye ni msanii. Naye yupo Wanyabi. Yaani kuna watu ambao si unajua tena ni kundi moja bro, ni familia. Nimetoa White Vision tukaja kwenye Wanyabi tukafungua kundi lingine la Wanyabi.
Kwa Wanyabi tena nyumbani kwako pale.
Na pale mimi ni timu. Tena mimi ndo rais pale. Kwa hiyo patana tuko kwa Wanyabi, tuko kwa
Ndio. Yes, ndio maana tunaona baadhi ya sura pale
yeah.
umezitaja. Naona nini cha kuambia watazamaji wako ambao wanasubiria waone kazi zako na waone White Vision pia kwenye mitandao ya kijamii ikiendelea kusumbua na kufanya vizuri?
Ya, mimi niseme tu kwamba kwa mashabiki zangu ni ombe radhi kwanza kwa kupotea kimtindo fulani, nimezima kabisa. Long time sipatikani. Sema tu shida za hapa na pale za familia, za maisha, si ndio? Unajua tuko kwenye utafutaji, lakini sasa hivi nimerudi kwenye njia. Yaani nimerudi kwenye njia, ni kwamba kaeni mkao wa kula tu. Very soon kuna kazi ambayo inaandaliwa na inaandaliwa na mtu ambaye nilikuwa kwenye maisha yangu nilikuwa sitegemei kama anaweza nikafanya kazi naye. Sasa hivi nafanya kazi naye.
Unaweza kutajia nani?
Hiyo ni siri bro.
Surprise.
Ni surprise. Wakae tu, wakae mkao wa kula kusema kwamba kuna project fulani ambayo inakuja amazing. Kuna hii ambayo nimeshoot inaonekana TikTok, watu wanaona kwamba nilikuwa location, lakini sasa kuna nyingine, hiyo ndio ya kwangu sasa ambayo inaandaliwa kwa ajili yangu. Hiyo ndio inatumika na mtu ambaye nilikuwa sitegemei, ni surprise. Kwa hiyo yaani mkao wa kula bro, nimekuja tena kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo sikuji kinyonge, nakuja ki nguvu mpya, kasi mpya.
Neno pia kwa waigizaji wenzio.
Waigizaji wenzangu ni kwamba tusapotiane kwanza, tuache mambo ya bifu, bifu ambazo hazina maana kwenye industry yetu hii, ambayo itatufanya sisi kudharaulika. Tuziache hizo bifu bro. Ya, na pale kitu ambacho nitashauria kwanza wasanii wenzangu ni kwamba my directors wote ambao mupo Dzaleka, ambao ni waandishi, mnafanya sanaa, mnaandika, Sio unampatia mtu casting ambayo haimfai, yani haimfai kwa sababu kwamba huyu ndo mtu wangu ambaye niko naye karibu, wakati hajui chochote. Hapana. Kama unaandika story yako bro, unamtegemea kwamba kuna msanii ambaye ana fit hii scene, bro, acha kumnyima hiyo casting, mpe casting ili kazi yako itoke vizuri. Kwa sababu niongea hivi kwa nini? Kuna makundi au kuna watu au kuna madirector baadhi wanaandika ma story nzuri, unakuta story nzuri, lakini mtu anayepewa ile casting unakuta hafai bro. Unaona, hafai wala hakuna anachokifanya kwa ile kitu, kwa ile scene ambayo anayopewa. Hiyo inakuja kuonekana kwamba tunadharaulika ni sisi ambao tuko kwenye industry. Kwa hiyo nilitaka kuambia wenzangu wasanii ni kwamba tujitume kwa hii kazi, na ukiona kwamba hii casting wewe haiwezi bro, achia, mpe direct, mwambie director hii nafasi ni naona ambaye atakayeweza hii scene ni mtu fulani, fanya hicho kitu, tutaendelea mbele na tutafikia malengo yetu.
Asante pia kwa ushauri wako. Neno moja kwa Alobo Vibes TV.
So ni timu la Alobo nini?
Alobo Vibes.
Alobo Vibes TV. Niseme kwamba shukrani sana. Kwanza niseme karibuni kwangu, ya mimi hapa ni kwangu, sio kwamba niko kwa babangu au kwa mamangu, hapa ni kwangu. Nashukuru sana kutembelewa na media kubwa kama hii TV ya Alobo Vibes TV kuja kwangu kunifanyisha mimi interview. Vraiment naongea Kifaransa na je vous remercie beaucoup. Yeye nasema Kifaransa, nashukuru sana kwenu kwa kuja nyumbani kwangu. Vraiment msishie hapa. Msishie hapa bana Lubumbashi, bana Kongo, Kusimba na Maboko. Tuko hapa unyama sana. Karibuni sana, washukuru sana. Kwa hiyo Alobo Vibes TV vraiment nyinyi ni batu ba muhimu sana kwetu. Asante.
Asante pia mzee. Ulikuwa nami Hano Dibwana na hii ni Alobo Vibes TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na watu wengine ili upate hadi next time.